Maishani mwangu yatatimia, maana we ni mwaminifu. Hata kama siyo leo, najua ipo siku, maana wewe huwahi wala huchelewi. Nimeshika moyoni mwangu ahadi zako kuliko ndoto zangu. E Bwana, maana najua kwamba hizo ndoto zangu zitatimia katika ahadi zako. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako. Bwana, ulinionyesha kitabu kikubwa kama Biblia, nikafungua, nikaanza kusoma kurasa chache za kitabu hicho, sijasoma hata robo. Bwana, ukaniambia ulioyafanya kwangu ni machache kuliko utakayoyafanya tena. Nami nakuamini, maana nakujua wewe.
Mm. Mm.
Hello.
Nami nakuamini, maana nakujua. Ulioahidi Bwana maishani mwangu yatatimia, maana we ni mwaminifu. Maana najua kwamba hizo ndoto zangu zitatimia katika ahadi zako. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu.
Hisia, okay, wewe hisia. Hisia. Alafu yani jiachie yani.
Hizo ndoto zangu zitatimia katika ahadi zako.
Eh.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako.
Namna hiyo kila kidogo eh. Eh. Ikinaomba nani?
Nasikia?
Hiyo lens.
Twende kwa fundi pale kwa fundi.
Funge lens hapo.
Leo unakuja mchele leo.
Hiyo inabadilishika inakuwa na ya kushika mikono.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako. Bwana, ulinionyesha.
Wangu yale machozi ambayo niliaga kwenye nanilii ni ya kweli ya mimi bado najiuliza.
Wewe ukiliaga unaliaga nini?
Bonsila ni wewe kweli yani?
Analiaga kwenye nini?
Ingia YouTube andika Bonsila utaona mambo.
Andika mjinga wa kwanza Tanzania nzima. Mjinga wa kwanza.
Unaona?
Ah!
Bado niangalie. Wewe tunayo simu hapa.
Eh.
Unaona simu? Unakosaje simu kwa sababu kwa Dar es Salaam ambako simu hata za wizi zipo.
Ongea ongea huku mnafanya mambo yenu. Ndio yote.
Kila siku, kila saa, usiku na mchana, asubuhi na jioni. Oh, mwaminifu kwa neno lako, mwaminifu kwa ahadi zako.
Hivi nyumbani ni wapole hivi hivi.
Mtoto watu wanaumia macho.
Ah, wana makelele wanaonekana nyumbani.
Mbona kama hapa ni wapole sana? Afu kama pacha sijui.
Watu wapole hawatakiwi duniani siku hizi.
Unakuwaje mpole na hali
Waende wapi kwa hiyo?
Ulioahidi Bwana maishani mwangu yatatimia, maana wewe ni mwaminifu.
Wafanye nini? Usitoe maelezo. Hujampa maelezo, umesema twende twende twende.
Yaani kwa unasikiliza.
Hata kama sio leo, najua ipo siku, maana wewe
Yaani vitu hisia nyimbo, usikito hisia hii nyimbo ikoje? Yaani mtu mwenye
Unavaje soksi mwanangu? Eti unataka uvae soksi bichi?
Ngoja nijirekodi na hizi kamera. Pia zikishafika unahitaji kwenye Instagram. Hizi shilingi ngapi? Kamera hizi shilingi ngapi? Bei ya kubwa kabisa ni
Najikuta unanizoom eti unanizoom mimi.
hizi kama ni kamera
Wewe tunaanza kuanza kitu
Yo yo, yani leo yeah, kitu cha Bienve kinashuhudiwa.
kwanza. Nataka mfanye hivi kwanza. Wewe nyepesi hivi. Sasa unaona hapa tukio la kwanza nataka mwe kama mnaonyeshana mazingira. La pili mnatoka hivi mnaenda hivi. Ya tatu mnapiga story, mnaweza mkakaa hapa chini mkawa mnapiga story, umeelewana? Alafu sijui mcheze kidogo pembeni ya maji, sijui mtaweza kucheza, sijui atapandisha mguu au cheza pembeni karibu na maji pale. Ayana. Sasa nataka tuanze hizo narration zote